Iliga wolika ya mwenza. Awazeliga ya mwenza la la wala. Iliga wolika ya mwenza. Lika
Mwenza.
Olika ya mwenza. Olika ya mwenza. Malila wolika ya mwenza la lolika ya mwenza. Kalali wolika ya mwenza la lolika ya mwenza. Ialika ya mwenza. Ialika ya mwenza la la wala.
Kwa nini umeshindwa kazi ndogo?
Eti bosi, kazi uliyoweza kunipa nimeweza kuifanya. Bosi, nimeshindwa. Yule kijana ni hatari sana bosi.
Sikiliza adhabu yako. Nitakulaza humu siku 7.
Samahani bosi, unaweza ukanipa nafasi ya mwisho, nitaenda kummaliza kwa kijana.
Nimekutunuku. Nenda kwa mara ya mwisho.
Ndio bosi.
Shoga yangu, nikwambie kitu. Eti Lisa mwenyewe ameenda msikitini kuswali. Hivi kwani hiyo inaingia akilini?
Naingia akilini nasema.
Aise, alafu ndo muda wa Lisa au kurudi kutoka msikitini kuswali.
Kama unamuona vile.
Yaani namuona
Lika ya mwenza. Oh.
Hem, nisikilizeni kwanza. Mi sio kwamba nashangaa, ila nimeamua tu kumrudia Mungu wangu. Fanyeni basi mbadilike, tumrudie Mungu. Hii kazi tunayoifanya haitunufaishi chochote, tunadaiwa kodi, chakula hatuna ndani, sijui nini.
Kwa hiyo inabidi basi tubadilike, tumrudie Mungu.
We, Mungu tunamjua sote Lisa. Usijifanye wewe ulipotoka hapo kaenda msikitini unamjua Mungu zaidi kuliko sisi tuliokaa nyumbani.
Mungu sote tunamjua, sio paka twende kanisani au msikitini. Mungu tunamjua vizuri tu. Afu kumuomba Mungu sio paka uende msikitini au kanisani, na nyumbani unamuomba Mungu.
Jamani, mbadilike, mbadilike.
Bora kubadilika, sio kwa msikiti huo.
Ingia.
Karibu, karibu.
Asante bosi.
Nimekusubiri kwa hamu na natumaini mzigo wangu uko salama.
Ndio bosi, mzigo uko salama salimini.
Safi sana.
Asante bosi.
Nilileta heshima mezani, nikaweka moyo wazi, lakini macho yalinitazama kana kwamba sina saizi. Maneno ya chini kwa chini kama sindano moyoni, nikajua
Lisa, vipi? Naona huko umepoa, hatutoki.
Kwa kweli mimi leo siendi popote.
Lakini sio ruhusa kudharau ndoto zangu.
Hebu amka nikae basi.
Ukakaa hata kule jamani, sasa mbona unang'ang'ania hapa?
Jamani, mimi nataka kukaa hapa.
Kimya kimya, lakini bado nitasimama, nitangaza hata gizani. Dharau ndani ya familia haizimi taa ya moyoni.
Kwa Lisa vipi hatutoki? Nenda na huyu hapa ndo anatoka, maana mimi leo sina hata mpango wa kutoka ndani.
Jamani, habari za muda?
Salama, karibu.
Vipi leo mna ratiba gani ya mtoko?
Nyie nendeni tu, mimi leo nabaki hapa na kuwa mlinzi.
Hata mudi imekata, nitabaki na wewe Shogile.
Kama hamtoki sawa, ngoja nitangulie.
Hivi jamani, kwani tusibadilike lakini?
Ah, mimi ndo nimeanza hivyo, ndio maana nimebaki hapa.
Tibu, nyumba inabaki tupu kwa kelele.
Bosi, uliniita?
Ya, karibu.
Sababu familia ni nguzo, si mahali pa kuumizana.
Asnai, nimekuita na kuna kazi nataka nikupatie,
Sawa.
na nafikiri hii ndio itakuwa kazi yangu ya kwanza kukupa wewe, na hii kazi iwapo utaifanya kwa ufanisi, basi utakuwa mtu wangu wa karibu sana.
Sawa bosi, hamna shida. Nipe hiyo kazi.
Ah, oh. Kazi nimepata, moyo bado nauliza, nikiingia ndani nahisi kama nateleza, mtu anacheka nje.
Kuna huyu mtu unamfahamu?
Hapana, simfahamu.
Nitakupatia hii kamera, nitahitaji matukio yake yote yawe yamerekodiwa kabla ya kumuondoa duniani. Jambo la pili, kuwa makini sana, maana huyu sio mtu wa mchezo. Lakini pia nitakupatia vijana wawili kwa ajili ya kufanya kazi na wewe.
Naomanga na kivuli pia, nikianguka nani atanichukua? Nikishia nani atasema? Kazi nimepata, lakini naogopa, pesa nazo nazitaka, moyo usivunjika. Kazi nimepata, lakini naogopa, pesa nazo nazi. Nyumbani kuna sauti, lakini moyo nauma. Maneno makali mezani yanakatakata tumaini. Kaka anamwita kaka kwa kejeli na dharau. Dada anabeba machozi akijificha usiku. Tulisema damu ni damu, lakini tumegawana kwa ukuta wa kiburi, tumesahau kuonana. Dharau ndani ya familia inavunja kile tuli.
Max, unaenda wapi? Nakuuliza unaenda wapi? Eh? Wewe. Nakuuliza unaenda wapi? Eh? Siku hizi unadharau. Unaonekana na kiburi siku hizi. Eh? Umekuwa. Hey. Wewe.
Nisikilize, mimi nishakuwa brand na watu wengi tena ambao wananikubali. Na kuomba niache na maisha yangu, mimi naondoka.
Hebu rudi hapo. Hivi unasahau nilipokutoa? Eh? Unakuwa mwepesi kusahau.
Lazima ushinde ndugu yako ili nyumba yetu isimame. Dharau ndani ya famili inavunja kile tulichojenga. Mioyo ikipotea taratibu, nyumba inabaki tupu kwa kelele. Tukirudishe heshima, tukumbatiane tena, kwa sababu familia ni nguzo, si mahali pa kuumizana. Heshima ni dawa, upendo ni njia ndani ya familia, amani ndiyo kila kitu.
Lika.
Ushahidi wote ninao hapa. Kila kitu wapo kwenye njia ya usaliti. Kila kitu ninacho hapa. Okay, nafanya hivyo sasa hivi.